Wewe Letoya ni gay, wewe Letoya ni gay.
No, achana na yule, achana na ule bu. Kuna Letoya dem na Letoya alienda wapi? Letoya alienda wapi?
Koma, najua unapenda kuniweka big screen, koma.
Yule alikuwa anafanyia watu driving school.
Mgani?
Alikuwa anafanyia watu drive DL. Alikuwa anafanyia watu exam ya DL.
Hapa Deutschland.
Yes, na chali yake ni Oga, na huyo chali yake alikuwa beste ya baby daddy wa Nyako. Na wakati alifika huko, wakati alikuwa anahamia huko Berlin, alikuwa Hamburg, ilikuwa Hamburg ndio alikuwa anahamia. Walikuwa washakosana na Letoya, walikuwa wameshakosana Letoya, si ndio? By the time ahamie huko, hiyo vita yao ikafanya Nyako sijui asipewe nyumba, sijui alikuwa apewe na sikumbuki, but you all know that ali end up kwa shelter juu ya brother yake. Na hata huyu brother yake Churchill, thank you, thank you so much dear. Na huyu brother yake Churchill pia akai mtu wa maneno venye mimi namwangalia. Thank you so much, thank you. Thank you. Oh my God, thank you so much.
Oh, thank you. Free, free money.
Akai mtu wa maneno.
Thank you, sir. Thank you, free. Thank you.
Thank you, thank you Candid. Huyu brother yake si kama mtu mwenye anapenda maneno, lakini umesikia akiambia mtoto wake brother yake alikuwa anataka deport, was working on her deportation. Guys, we know it's a lie. Thank you so much, sis. Thank you. We know it's a lie. We know it's a lie. Alijikutaga pale kwa shelter. Najua na mkanga anasemanga ni sisi tulifanyanga, lakini we all know ukienda na ukweli kabisa uweke uongo zake kando. Nyako knows very well that we had nothing to do with that. Nyako was upgrading akihamia Hamburg ya kutoka kwa village. Hata she even explained.
Lakini village, mi nimeshangaa akisema Bremen. Bremen is not a village, by the way. This depends where she was living.
Anaishi
No, kuna video nimeona akisema I was living in Bremen.
Thank you.
But Bremen is big and depends where, because Bremen is good.
No, but I think yes, but that is a city, but maybe kwa village ya Bremen.
Ya Bremen, Yeah.
yenyewe. Yeah, kwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Involve watoto hapo ndio nimejiuliza what the ati nani alikuwa anataka kumdeport Churchill guys. Churchill alitaka ati wakati alikuwa kwa shelter. Mnajua Nyako alikuwa anadanganya guys. You all know how Nyako ended up kwa shelter. We all know. Nyako alikuwa na upgrade. Akaenda pale yule dem alikuwa anaitwa aje? Guys, mnakumbuka ule dem mwenye alikuwa sijui ni chali yake ndiye alikuwa anaitwa aje? Simu niku Letoya. Mbona mnasahau
Wewe Letoya ni gay, wewe Letoya ni gay.
No, achana na yule, achana na ule bu. Kuna Letoya dem na Letoya alienda wapi? Letoya alienda wapi?
Koma, najua unapenda kuniweka big screen, koma.
Yule alikuwa anafanyia watu driving school.
Mgani?
Alikuwa anafanyia watu drive DL. Alikuwa anafanyia watu exam ya DL.
Hapa Deutschland.
Yes, na chali yake ni Oga, na huyo chali yake alikuwa beste ya baby daddy wa Nyako. Na wakati alifika huko, wakati alikuwa anahamia huko Berlin, alikuwa Hamburg, ilikuwa Hamburg ndio alikuwa anahamia. Walikuwa washakosana na Letoya, walikuwa wameshakosana Letoya, si ndio? By the time ahamie huko, hiyo vita yao ikafanya Nyako sijui asipewe nyumba, sijui alikuwa apewe na sikumbuki, but you all know that ali end up kwa shelter juu ya brother yake. Na hata huyu brother yake Churchill, thank you, thank you so much dear. Na huyu brother yake Churchill pia akai mtu wa maneno venye mimi namwangalia. Thank you so much, thank you. Thank you. Oh my God, thank you so much.
Oh, thank you. Free, free money.
Akai mtu wa maneno.
Unaona?
Thank you, Sue. Thank you, Sue. Thank you.
Thank you, thank you Candid. Huyu brother yake si kama mtu mwenye anapenda maneno, lakini umesikia akiambia mtoto wake brother yake alikuwa anataka deportiwe, was working on her deportation. Guys, we know it's a lie. Thank you so much, sis. Thank you. We know it's a lie. We know it's a lie. Alijikutaga pale kwa shelter. Najua na mkanga anasemanga ni sisi tulifanyanga, lakini we all know ukienda na ukweli kabisa, weke uongo zake kando. Nyako knows very well that we had nothing to do with that. Nyako was upgrading akihamia Ambugia kutoka kwa village. Hata she even explained
Lakini village, mi nimeshangaa akisema Bremen. Bremen is not a village, by the way. This depends where she was living.
Anaishi
No, kuna video nimeona akisema "I was living in Bremen."
Thank you.
But Bremen is big and depends where, because Bremen is good.
No, but I think yes, but that is a city, but maybe kwa village ya Bremen yenyewe.
Yeah, Bremen, Yeah.
Yeah, kwa village. Yani si kwa city. Cause nakumbuka akisema ameishi kwa hiyo village for long mpaka watu wanamjua. So she wanted kwenda kwa big city exposure and all that. And something happened na Letoya, chali ya Letoya nini, kukawa sijui anajua anataka kuwaseti and aka end up kwa shelter. I think ni the size of the house yenye alikuwa ampatia, alikuwa aende kuishi under sijui ni address ya chali ya Letoya ambaye ni best ya babake Sara, but yu chali ya Letoya na akakatazwa na Letoya. Si mnakumbuka Nyakaka kwa stranded? Hiyo drama ilikuwa hata kwa platform ya T9 guys. Amkumbuki? Amkumbuki? That is why she shouldn't stand here aseme sijui nani was working on her deportation akajipata sijui kwa shelter. Mara sijui ni sisi ndio tulifanya. No. She was upgrading in fact. But she ended up coming back to the same same village after kutoka kwa shelter.
JB, saseni.
Yeah. Poa sana.
Mimi kitu naweza kusema Nyako, hata kama anapitia kenye anapitia, anaongeza na urongo ndani.
Nyaka anakuwaga muongo. Yeah, ameongeza uongo.
Anaongeza tu vitu nyingi ya urongo, anataka kupea watu attention na hii attention apewi.
I think she enjoys also, anajua drama ya family inafanyanga ongelelewe. Unajua Nyako pia anaogopa kusaulika, kutoongelelewa.
Lakini ashasaulika saa hizi, ni akubali. Manake vitu nyingi anaongea tu, anajaribu kutafuta hii, amelia,
Lenga hizi manini makelele anapiganga akisema don't talk about me, don't blog me, she wants it.
amelia, amefanya nini? Bado hayuko kwa top zile zenye wanatakikana kuonekana. Sasa atasaidika aje? Si akae tu atulie, atafute kazi afanye.
Cause hii story ya watoi kumanipulate watoto it will work against her. Yani mpaka ananini anatusi mtoto wake na F word, then kidogo anatumiwa Galaxy anaanza kusmile na huyo mtoto mpaka amelia, akiwa huko ndani anasikia mama tena anacheka tena jikoni, mpaka unajiuliza, yani anatumia hii story kama mboka ama ni nini? Guys, nani aliona Nyaka akicheka after amenini ametusi mtoi hivyo vyote, anatumia F word kwa mtoto wake.
Aki, mi nakwambia watu wanasemanga mzazi ni mzazi, but mi nikikuwa Ray, huyo mtoto anaitwaje? Robin. Aki ndeza, yani ndeza cut ties, nitampenda tu from a distance juu aki ana embarrass ya watoto wake, especially Robin.
Robin. Na huyo mtoto amekuwa mkubwa, ile siku yenye atamtoka hata atamtamani hatamuona.
Ai, hiyo ni embarrassment mbaya by the way, mpaka alikuwa anamtukana ati hiyo F word live live.
Na unajua mtoto anajua mamake anafanyanga kila kitu kwa live guys. Hata ni kama anamaliza guys, au watoto wako na nini? Wako na marafiki zao wanatuwatch. Wako na marafiki zao wanatuwatch.
Maybe wana rekodi alafu wanatumia kijana mwenyewe.
Mtoto wangu apendangi TikTok, lakini kuna best yake anapenda TikTok. Hadi kuna siku moja nikampea account ile walimchukua screenshots. Imagine aliniambia na atio best yake anamuulizaga ni nini mamako huambianga watu anakuaga na watu wengi hivi. Hebu niambie angekuwa anaelewa Kiswahili apate hapa na pashana. Sasa unajua ubaya ni imagine kananifuata ako kachali.
Mpaka ati ile siku ya game kalikuja na Hatmi akasema ati ananitumia Hatmi ni shout out jina yake juu hawajazoea mtu mwenye ako na watu wengi hivyo. Your mom has 3000 people for. So I'm just saying this. Thank you. Thank you so much. Thank you. Mimi naongea hivi nikijiuliza na mimi am nobody when it comes to Nyako kupull crowd. So Nyako ni mtu mwenye ako na followers wengi. Nyako ni mtu ana trend all the time. So you can tell me ile pain anacause au watoto wake wenye already wako kwa social media wote, in fact wako kwa social media, mama ako kwa live anamwambia fu, hilo si jina la Kijaluo. Na mabeste zake wengine wanamfollow, si hata washai co-hostiana. Kwani si nimewambia hata ako kachalika na nifollow, I think nitakaka kidogo nikablock juu najua account yake.
Na huyo mtoto anajua Kiswahili, kumbuka alitoka Kenya.
Anajua si ni mtoto amegrow Kenya. Huyo mtoto ananifanyanga mpaka na feel uncomfortable. Kwanza nikimuona hapa akipita na feeling so uncomfortable. Anamwambia fu, no mtoto anajua hiyo story yote ina happen kwa live, you know. It is wrong.
Piga block.
Sasa watu wanasema ashatoa sijui nini akisema venye kama ni mbaya.
Nawe umekaa sana bila kumblock.
Ashatoa song ya kudiskuma. Eh?
Umekaa sana bila kumblock, mblock kabisa.
Na ni kitambo JB by the way, bado hajawahi mblock
Nani huyo?
huyo mtoto mwenye unasema.
Huyo mtoto.
Ah, huyo mtoto huyo beste ya nani ya mtoto wangu. Kwa sababu anakuaga kwa lives zake, nadhani akiangusha ndiye anapitaga hapa. Kanapenda kuchila hapo, utakapata na watu kama watatu, wanne, watano. So akiniona na watu 200 anaulizaga mtoto wangu na nini mama kuambianga watu kwa lugha yenu.
Yeah, but usimentertain.
So no, siwezi muentertain, siwezi. Do you know hiyo time yenye nilijua huyu mtoto ananifollow nilienda nika hide nini video zingine tatu.
Eh?
I swear to God, ile conscious siwezi ni allow hata kama elewi Kiswahili, nilienda nikazihide. Na ni za huko chini.
Tegesha.
Guys, kuna video ingine yenye ilikuwa kwa wall yangu ile yenye na dance ile ya bend down pose, nimevaa ka short ka blue.
Mpaka wae. Unaona alikuweka wasiwasi.
Hebu ona kama mtaona hiyo video ile nilihide. Nilihide because I was like, oh my God, huyu mtoto mwenye anakujaga hapa kwangu ati aone mama ya besti yake ndio huyu anatumiwa.
Huyo ndio anakusema, huyo ndio anakusema koma. Hebu block block anything connected to your children.
Unajua ni wazungu,
Mublock.
Block.
wazungu hiyo si kitu kwao, lakini kuna kale ka guilt ndani yangu.
No. That's a friend of your children.
Yeah. Nitamkulisha block, najua jui maneno ya sudo.
Hiyo unafaa ulimwekelea block kitambo sana.
Yaani tu amke, lakini ubaya wa TikTok inasema ataenda kuambia mtoto wako your mother blocked me.
Yeah.
Because itaonyesha unajua ungekuwa na moderator unblock is something else.
Atapata account not found.
Yeah. Yeah, atapata account not found.
Ase
Plus si mtu
No.
aambie kijana
anafollow
No.
yako mama yako ndiye
anakuanga.
TikTok inakwambianga you was blocked.
aliniblock.
Itakwambianga the owner of the account blocked you.
Ewe.
I swear to God, inakwambianga.
Lakini unaweza kumblock na sudo JB
But anyway, ile kitu nilikuwa nasema,
Kama uko na moderator JB, moderator unblock your account.
ama sudo ya JB.
yeah,
Ama sudo ya JB.
Eh.
ile kitu nilikuwa nasema huyu nani mwanamke nta nini? Oh, jamani, hata nilikuwa na scroll nimepatana tu na huyo mtoto immediately. Ni Nyaka ameripost.
Block, JB block, block na sudo.
So nani Nyako kama ana need help aende tu atafute help because hizi vitu zenye anafanya,
But then niliona akilia, analilisha nini?
hizi vitu zenye anafanya,
Sinakwambia hiyo kulia yake kila wakati hata impei relevant yoyote.
amelilisha mtoto akamaliza.
Tushachoka na kulia kwake, tumezoea.
Then after kulilisha mtoto, what followed? Kidogo kidogo mtoto anasikia akicheka. Mtoto amelia hapo mbele yake. Amelia kwa nini? Juu ya kumwambia stori za haijesika, stori za
Aka ka kijana kadogo ndio kalikuwa kanalia, hiyo ilinipita.
hapana. Kijana mkubwa alihave kurudi kwa nyumba tena.
Kai. Alilia JB.
Nani Nyaka anasimama vizuri kwa kamera, anasema mtoto wake anaweza enda hata wiki moja ama wiki mbili ajui mahali yako,
JB, huyo mtoto kijana mkubwa akalia.
si ndio?
Kai, hiyo ilinipita.
Alituambia mtoto amelia akimwambia maneno ya nini zake, ma relatives wake.
Haki hiyo ni makosa sana. Huyu mama hata ananini watoto yake kweli? Ai.
Anapasio hizo matrauma zenye ako nazo kwa watu hii. Hiyo ndio kitu naona. She's really determined kufanya everything.
Mtoto unajua hata ataenda hata aende atafuta hata baba yake wa familia kina baba huko aende akiendanga.
Haya basi, wenye walipitwa tuanzie hapa, walikuwa na Wajackoyah. Hapo ndio ilianzia leo kwa live. Ndio nawaambia Nyako akiona trend anajua ile hii drama ya familia ndio itamleta back kwa nini, na akiongelelewa basi tena atapiga kelele. Hiyo ndio inamrudishaga kwa limelight. Haya, ndio hiyo na brother yake Wajackoyah. Guys, Wajackoyah mpaka aliandikiaga mtoto wake akimwambia mamake aliwa cut off kama wanaweza reconcile.
Hiyo yenye alikuwa anasema screenshot.
Yes, alionyeshana kidogo.
Eh, nilisikia screenshot.
Wajackoyah Kenya alifanya ni kujaribu kuona kama wanaweza reconcile, huyu mtoto anaweza kuwa like mediator, ndio waongee na mama, wafike kwa mama yake. And then on the other hand, mtoto akienda kwa mamake, mamake anamwambia venye Wajackoyah alikuwa anataka adipotiwe. Guys, watoto pia wako na akili. And the fact that mtoto wa Wajackoyah ako Ujerumani amemeet na mtoto wako Na ajui, bila mtoto kukuambia, unafaa ujiulize kwa nini mtoto hakukuambia, because mtoto normally angekuja aongee.
bila kujua. Ati February ilipita, Anikush ndiye amemrekodi hiyo.
Mtoto hataki kukuambia anakujua. Angekuja kuambia, "Oh, my cousin, I was with my cousin, she's here in Germany," nini hivyo.
Mtoto wa Wajackoyah ni msichana ama kijana?
Ni dem, ako hapa au pair.
Oh, okay.
Aka amemweka hapa anamzoom, anasema ndiye huyu, sijui nini, sijui alikuwa anataka tufanye nini na niece wake.
Hebu tuonyeshe basi.
Kasichana tu karembo, sijui nilikuwa kwa hiyo live, sijui kama kuna mahali kwa bloggers amewekwa. Nikimpata kwa bloggers utampata tu, nikasichana tu kakopoa.
Siku hizi hata hakuna.
Ako tu sawa, lakini for Nyako, si unajua mtoto yeyote mweusi huyu anakuwaga ni sura mbaya. She expected watu wa nini, akaona comments wakisema she's beautiful, she's beautiful. Ndiye akasema, "Hey, by the way she's very beautiful." The intention for you kumleta hapo ilikuwa watu waseme si mrembo. Because it was after wewe mwenyewe ushasifu watoto mixed. Ukisema watoto mixed ni achievement. Eh? Hizo zote unaongea ukiwa na mtoto mweusi kwa nyumba. Ukisema ni achievement. Like akili huyu mwanamke sijui inakuwaga wapi at her age. Nimemiss Swale guys. Kwani Swale kuna siku alitumiwa lion na sijui. Juu akitumiwa lion ndiye ana disappear.
Swale ni kama ametoka TikTok.
At his age hapatikani. Ama tukusema kuna siku umemtumia lion. Juu this is too much.
Nilimtumia lion juzi.
Alitoka, aliniaga JB.
Kwa hivyo kupata lion anaondoka.
Mimi naona hivyo, God bless.
Nimemtumia lion.
Aliniaga. Ametoka.
Asiseme ukweli, kwani Swale atatoka akose kuniambia na.
Haya, koma.
Alikuwa na namba zake tatu.
Eh, sawa basi.
Na mbona mtafuti, labda ako mgonjwa.
Mimi niko na moja lakini ameniaga. Ameniambia ingine itakuwa tu ni nini kwenu surprise. Amepata kazi, anaenda majuu.
Maybe you know Swale has always wanted to travel, so maybe.
Eh, anaenda majuu.
Lakini nitamtafuta anyway. So hivi ndio ilianza. Nyako akiona trend anymore atatafuta kila kitu. Kunini?
Swale anakuja Canada kwa taarifa yenu. Mpo. Mpo. Mpo nyanya.
That is nice. Lakini kama hataki julikane tushasema.
Kwani tuko wangapi hapa?
Haya. Haya, ndio huyo sasa washatafutana. Guys, tap tap for me. Live goal up. Guys, tuko na gallery, new gallery for this week. Please pick something from the gallery.
Kama tu alikuwa tu ni follow tu along the way.
Ni nani?
So this happened today in the morning. Mi pia sikuwa kwa hii live.
Can you tell us the identity ya hii kitu inaninusa mkundu all the time ni nani? This person is a paid
Polisi wa Buruburu ndiye aliingia kwa hiyo live, Nyako akiwa ameco-host.
Wajackoyah. So Nyako ndiye akakach. Aya.
Na polisi wa Buruburu ni nani, JB?
Ah, huyo naye I agree with Nyako, ni mtu mwenye ako very close to the family. It could be I don't know the sisters' characters, but akiwa describe si alisema wanakaa Yesu lakini wana smile kama Yesu, lakini ni watu wanaendaga physical mpaka na mtu yeyote mwenye anaweza enda physical akiwa adult, huyo ni mang'aa tu.
A sister.
So I think naweza kubaliana na yeye, it could be one of the sisters because alitaja jina la family, ako na information, very private information, sijui niite private, ile information yenye ifai kukuwa na outsiders about names and all that ya siblings. Venye tu unaweza kuwa na nickname and then mtu akuja iongee, yet ni mtu wa family anafaa kujua, unaona? So she could be right. It could be one of the sisters, but anyway, tuendelee.
Story ya Dedian na Robin ametoa wapi?
Ah, si mimi nimekubongesha tu hapa sasa.
What are you having?
Hii takataka inajuaje privacy ya familia yangu?
Hapana, let me tell you one thing, Nyako. Unajua watu wanakufollowingi and they see you.
But let me tell you today, let me tell you today, I fucking love you.
No, this person is a pain in my ass.
What?
Nikwambie leo, let me confess. Nakupenda na by the way nakupenda sana, to be honest. Sikupendi ati imagine nakupenda, imagine the whole TikTok nakupenda. I swear to God, you are the only person that I love so much. I don't know why, but tu nakupenda. Hata yani saa zingine nakanga hivi, hata nikiwa kwa live yangu, mimi nina live yangu najua. Saa zingine naambia watu, enda uniangalie kama JB yuko live. Unaona kama vile imagine naambia enda uniangalie kama JB yuko live peke yake, niende huko kwanza ni chill chill. Mpaka watu wananiambia, kuna demu alikuja akaniambia sitakuwa nakuja kwa live yako maana yake unaenda kuchill kwa JB. Nikamwambia kama huwezi nipenda kama naendanga kwa JB usikuje, na akaachanga kuja kwa live yangu. Imagine. That's all. That's all anyway.
I love you too. You are so mature, by the way.
Yes, I swear to God. I swear to God. I just love you the way you are because na kitu napenda kusema. Unajua
Unakunywa nini kwanza?
Champagne. Both nimemaliza.
Usionyeshane, usionyeshane bu.
Nimetoa.
Hey Gordon Thomas, umepotea. Ehe, aya, thank you so much. I love you too. God bless. Mimi nilikujuaga kitambo sana by the way.
So That is it.
Hatujajulia, sijakujulia hapa. Nilikujuaga ukitroliwa ile enzi ya kina Nesi. Thank you so much.
Yeah, you told me. Yeah, but sometimes you cannot nini, you cannot chase people who you love genuinely. Like I sikuwa najua kama ulikuwa unanijua, but mimi wakati nikuja live, you are cool, you are okay. And then unaona kama leo tumecheza game ukanitetea, and then people they were like, mbona unaenda kwa JB? Hata nikamwambia hapana, mimi naenda kuchill hapo.
Hata unaweza co-hostigi anytime.
Yeah,
Unakuwa na watu wengi na uzuri wa unajua huwezi anza game kucheza for kama una nini, kama hauja pull crowd yenye ina chill na wewe. Kwanza lazima ukuwe na platform then uanze kucheza. That is how it goes.
Exactly. Alafu nilikuwa na crowd mpaka nikatoka, wakaniambia mbona umetoka, tulikuwa tunataka kusnipe.
Yeah.
Eh?
Unakuwa na watu wengi?
Sana, nakuanga na watu hata 300.
Yeah.
So wakati nimetoka wakaniambia, ah, mbona umetoka? Tulikuwa tunataka kusnipe wakati umetoka. I am like, but nikawaambia mimi naenda kwa JB. So they were like, ah. So that I just wanted to say that. Apart from that,
Najua wanapenda uambie njia nyingi za kupata walami. Sinajua topiki zako. Aya, tuendelee. Zile topiki zako ni zile ningesikiza nikiwa Kenya.
I know, right? Yeah, but let me tell you, JB, to be honest, I najua hizi si topic zako, but the stories that I get is very painful. It's very painful.
What you get?
Like Zile story women are going through. Unajua a lot of 80% of women nowadays wananyang'anywa watoto na wazungu. It's very painful. Mpaka mimi mwenyewe as I'm a host, I'm getting drained.
You understand?
Oh, wakikuja kuambia stori zao.
Yes, they come, they funguka, I listen, help me, help me, do me advice, what can I do? You understand? It's very painful. Alafu mpaka unakaa chini
Nina nimekumiss wewe.
Mpaka unakaa chini unaona wazungu. Yaani niko na kesi kama tano, wanawake wananyang'anywa watoto na wazungu. Wazungu. And I'm like, Nina koma, Nina koma. So ukipata nikichill na Nina. Imagine Mpaka saa zingine una JB, you feel like yani we get used.
Peace.
Yeah, it's like that. So wanakuja tu nawapea moyo na I tell them I have, I passed through hard life with myself. Na mali nimefikisha.
Back in Kenya.
And I'm like, Yeah, I'm very okay.
Now you are okay.
Not I'm okay. I'm very okay.
Hi, Margaret. Thank
And you have to, you have to give, unaona kama sahi JB, you have platform, eh? Siku moja unanipenda, unapenda Kadi, unapenda Deck, unapenda Free, unapenda Nina. So when we come to you one time tukwambie, "Hey mpenzi, I'm going through a lot." You know, you have to be strong for me. Utaniambia the truth, utaniambia how is the life. And yeah, you have to be strong for your people. Sometimes inakushida because kuna kesi moja ninadili nayo sahi imenishida mimi mwenyewe. Yeah, you don't know how to say. Anyway, chukua mic.
Okay. Tuendelee guys, tuwasikize hiyo reconciliation. Polisi wa Buruburu wakaingia basi.
Like, it's like This person owns my life.
Hey, Bubu.
I don't like it.
Mambo.
This is a fucked up idiot.
Kwani is this the first time ama amekuwa frequent?
First time na ananiamkianga kila siku.
Kila siku.
Huyu mtu ananiharass bana.
Okay, she got triggered. Eh? Thank you, Boo.
Wewe ni mtu mwenye anakujua. Nyako ni mtu mwenye anakujua.
Ni nani? Ni nani?
Nyako, I'm sure.
Polisi wa Buruburu. Ndamtafuta. Polisi wa Buruburu. Si Buruburu iko tu hapa tu, nitaenda tu.
Hiyo ni pseudo.
I just feel I just feel Wajackoyah anaweza Wajackoyah check DM.
Hiyo ni pseudo.
Okay. Okay, I will. I will.
Wajackoyah anaweza kuwa anajua huyo polisi wa Buruburu.
And it is becoming
Mi naona Wajackoyah anaweza kuwa anamjua hata venye anaongea hapo.
Anaweza pandishaje mtu kwa live yake na ajui? Urongo.
Ati nitamtafuta, nitamtafuta.
Ati Buruburu iko tu hapa karibu nitamtafuta. Sasa huyu anataka kutufanya wajinga aje?
Swali yuko wapi? Nina haki tumeuliza. Haya, tuendelee.
This person is becoming toxic.
So Nyako got triggered wakati alimuona, eh?
That is someone
Lakini hawezi kuwa Edu.
Oh, hata watu wanasema kwa comment section Wajackoyah anajuana na polisi wa Buruburu. Anyway, we continue.
Definitely.
Anaweza kuwa sister yake, hata mimi nimesema hivyo.
Na inamuhusuaje?
Acha nikunywe wine jamani.
Imagine, na hata tujaongelea hapa ama umeongelea.
Hapana, sijaongelea.
In fact, I am knowing that for the first time. Because Robin has been gone for a while. Hata sijui ako wapi. Mi sijui Robin ako wapi.
Ndo hapo. Ndo hapo guys. Nyaka anasema jui Robin mali yako. Robin ni 20. Guys, there is no problem mtoto kulala nje kwa mabeste zake, maybe kwa girlfriend wake. Lakini could be because ana nini anaongea zile nickname tuseme Kemi, maybe kuna ile jina unaitwa kwenu nickname kama Madiaba. Uone Sudo imekuja ikakuita Madiaba. Si utajua kabisa huyu ni mtu wa familia na unajua tu hilo jina liko kwa familia. Hiyo tu ndio kitu yenye nani Nyaka alikuwa anauliza Wajackoyah alijuaje hilo jina, ndio likafanya nikasema Nyako could be right. Guys, watoto adults, mnaona nani ako 20?
Lakini JB, unajua they lived knowing that Ochot ni sister yake. Unajua Ochot si sister yake.
Ah, si Ochot naye si sister yake. Haima ila mama.
Wachoti walisema wanatumianga hii account karibu watu watatu wanne.
So wacha nikwambie kwa nini huyo polisi wa Buruburu hawezi kuwa sister Nyako. There's a time nilikuwa kwa TikTok, akakuja akacomment akasema hii city ninaishi, na akaniambia anatafuta job yangu akuje kunireport. Yep.
Kama ni Ochot.
Yep. That's why I'm insisting it's somebody in America.
Ochot Akakwambia city yenye unaishi.
Yes.
Yes, but sio Ochot.
Sio state.
Guys.
Buruburu anaishi US.
Babe. Babe.
That is what
Yes. Sio state, city.
Exactly.
Ndio nakwambia anaishi mahali anaishi US.
Yes, that means hiyo ni mtu anakaa US.
Yeah, Ochot anaishi US Ochot.
Yes.
Ama Ochoti ni
Ochote anaishi US na
Nilikwambia wewe nilikutumia.
Kapunyeste, nyinyi watu.
polisi wa Buruburu.
Mi
JB,
Hapana, polisi Buruburu sasa.
naongelelea polisi wa Buruburu. I'm talking about polisi wa Buruburu.
ama polisi wa Buruburu ni Kapunyeste.
Hapana, ule Manoki ana time ya kunini ya kujua.
And you know, it is so weird. Okay, hiyo nitakwambia inbox. Why? Nina suspect ni mtu wa US because
God bless, fanya hiyo mdomo tena, fanya nione.
Ehe.
it is so weird that ali mention hata before hata
Mimi sitaki vita, mimi nikiletewa mabarua hapa na
Hata mimi nimeona hivyo venye umesema. God bless vile umesema
yes.
kupeleka kwa JB
nimeona.
Mi
mnikome.
Ehe.
sijaona hiyo mdomo vile umeipeleka.
Yes. Hebu mbona umeita mwenzako Manoki?
Ona God bless. Nimesema Manoki hana time ya kunini ya kufuatana na Nyako hivyo. Ako
Ati sasa
Ana
na time ya kukua
Kapunye.
time kwa hii time yenye ako nayo ya kukaa TikTok ni gani na yenye ana ni gani?
biashara ya kila mtu.
Ni yeye JB.
Beba ako na hizi
Koma.
Kwani ako na kazi ingine?
JB unajua saa zingine kidogo ni kama anamteteanga Kemi ama una habari?
Tangu juzi ameanza kumtetea, sijui ni kama anataka kurudi huko.
sio hivyo.
Hata sio juzi peke yake Kemi, haujanoti?
Ehe, ehe. Kama ataka kurudi atuambie
Eni.
Hebu nikome
huku
Kama anataka kurudi atuambie wata sisi
nyinyi.
tukuzindikishe.
Nikomeni nyinyi.
tuko hapa.
Kama ataka kurudi
Nirudi wapi?
Eh?
tukuzindikishe.
Nirudi Misri.
Tutakuzindikisha mpenzi.
Mimi nirudi Misri.
Tutakuzindikisha.
Ah ah.
Yaani ngoja kidogo. Yaani mnataka kuniambia mimi nitoke ligi A3 niende ligi D7?
Tutakubeba mpaka nguo tukuregeshe.
Kai. Ni kama nitoke number 1 niende number 100 in life.
Tutakubeba mpaka nguo mpenzi.
Hapana, hawezi kuwa ati.
Anyway, ndio sababu nina insist.
We, hapa kwangu hapa ni quality. Hata yeye mwenyewe sidhani anaweza kuwa na platform kama hii yangu. Acha niringe kwanza na nijipigie makofi. Kapunya hawezi pata nini platform quality kama hii. Muna chill na watu. Hebu ona wale madwanzi wake. Unapata Kapunye hajafungua kamera lakini amekuwa big screen. Zubeida amefungua kamera lakini amekuwa small small box. Hiyo kama si udwanzi ni nini? Mshaiona nikimweka big screen hapa kama amenini amefunga kamera? Eh?
Ah, hiyo swali ni ngumu sasa, sijui tutakujibu aje. Wewe kunywa wine. Wewe endelea kukunywa wine.
Nasikia hiyo swali, rudia kwa sababu ninakunywa. Nilikuwa na zip.
Eh? Na wewe Kemi, nikome ati nataka kurudi huko.
So babe, that is eh. Ah, tangu juzi kuna vile unaanza tu kusema sema tu anasema ukweli, au sijui nani
Kuna vile
Like nilikuwa nataka kusema hivi, sioni kama mi naona ako tu busy na maisha za watu wengine, hajafikia mali anafuatilia nani Nyako hivyo ama?
anasema ukweli. Ah ah. Kwani wengine ni kwani Nyako is an exception?
Sahii unajua anafuatilia kina MC Chris.
Kwani Nyako ako na an exception aje?
Unajua mnajua guys, alinini alikuwa amekaa na MC Chris kwa nini?
JB hapa tunaenda free, hakuna kutetea mtu, hakuna kusema ati naona ni yeye, ni yeye.
Alikuwa amekaa na MC Chris kwa box juzi
Period.
Eh, wakisema ni yeye ni yeye na
kwa live yake.
Ni yeye, hapa
kama hata kama ako right,
Okay, basi ni yeye, kwani mimi ni nani niseme
tunaenda free.
hata kama hayuko right unasema hayuko right.
si yeye?
Hata kama ako right unasema hayuko right.
Tunakuja saa hii tukisema ni yeye, ni yeye.
Basi ni yeye,
Allah, kwani kesho?
Eh, hapo sasa. Hivyo hivyo tu.
Hapa hakuna cha kusema ati hey, huyo naona ni yeye, ni yeye.
Eh,
ni yeye.
Lakini leo mimi sijuangi vita zenu, lakini wacheni niwaambie kitu.
period.
Mpende huyu demu wenu, she is not a fucking ass person. Cause hata kama wewe siku moja akuja apate umewekelewa mzigo, hata wahi chukua bunduki akupige bunduki kama anajua makosa si yako
Ni akuje kwa laini yetu.
Mimi
No, yes,
Ni yeye, ni yeye.
naweza
Twende nalo.
JB she's real.
fiatua Kapunye,
JB she's real. JB she's real and sometimes
naweza fiatua Kapunye
Hata sisi ni real
listen to her.
mimi.
bwana.
Hapana, sikiza na vile nakwambia. Try to understand my point. Hata kama I understand sahi, but at least JB angaliangi mtu na chuki. You understand what I mean?
It doesn't matter.
Anamchukia. Mimi unanipatia
Anamchukia. Yes.
Hata kama hiyo ni
sana. Huyo
Sisi
shauri yake.
alirudia mamangu juzi.
tunamchukia.
Kemi.
Eh, hiyo ni shauri yake.
Nani? Hebu kwanza nikuulize Kemi.
Namchukia.
Hebu nikuulize Kemi, unajua hii profile picha?
Hata wewe ni kama unataka kurudi kwa Kapunye basi sasa umeingia upande yake.
Na vile unajua Kapunye aligundua huyu dema
Wewe unatuambia hivyo na unajua tumekuwa sisi tumekuwa
JB hawa watu
anatoboka.
tukicharazwa.
watatushinda akili hawa.
Kwani nani anafanya tunacharazwa kwa hii mtandao? Na tunacharazwa kwa nini?
Nipeni Ni mimi, guys.
Alafu sasa unataka tukuja hapa tuseme ati amesema ukweli wamemwekelea.
Nipeni mic kidogo niwaambie. Ni mimi ndiye nimefanya wanacharaza by the way.
Wakimwekelea inamaanisha ni yeye. Hakuna vile mtu ataanza
God bless.
Na si ati tunamwekelea, ni ukweli, ni yeye.
kuwekelea mtu kitu ya uongo. Eh, ni ukweli.
God bless.
Ai.
Ngoja kidogo, ni yeye. Ni yeye, tushamaliza.
Eh,
God bless.
Ni yeye tumemaliza.
hapo sasa
Ah, ni yeye basi
Unakumbuka wakati
ni yeye basi.
tumemaliza.
Tuende nalo sasa, tuendelee.
ngojea, God bless. Hebu acheni niongee basi, tosha, ni yeye. God bless. Unakumbuka wakati Kapunya alikuwa na kurafa, alikuwa na kurafa kwa nini? Alikuwa anatumia ile tactic after kusikia huwa unaweza loan mtu hata 130K.
Ah, sikusikia.
Alikuwa anatumia ile strategy ya ukali ndio unywe na ukanywea. Nilikuwa kwa roho yangu nikisema Mungu wangu.
Ah, ah, hebu turudia hiyo sikusikia babe.
Unakumbuka kuna siku alikupeleka mbio, discussion ilikuwa juu ya men na sijui, unakumbuka? I can't remember the discussion.
No.
Alikupeleka mbio,
I remember one time I come to your live akanshukisha
alikudharau juu ya ile
alafu akantumia ng'ombe.
Yes,
Ukamuuliza. But that is the time, I'm sorry to say this, but that is the time I knew you are not stupid woman because wakati alitumia ng'ombe ulimuuliza one thing. I swear to God, you know I'm very intelligent. You know sometimes, yeah.
gift zinakuwaga na meaning.
Yes.
Magift kuwaga na meaning.
And that is the time why I loved you because mimi napenda wanawake wanaamuka, wana akili ya kuamka. Na ukamuuliza hii ng'ombe unatuma ni ya zawadi ama umemuita ng'ombe?
Meaning yake ni gani?
Do you know you asked that?
Ng'ombe, kwa sababu tulikuwa tumeongea juu ya Lady J kukuomba 30K ndiye akudai.
You remember?
Unakumbuka the topic?
Yes. 40K, 40K, not even that.
Oh, Lady J alikuomba 40K akakudaia 130.
Na Lady J akaniblokingi, kumbe wanakuanga hapo wakiona. Lady J akaniambia ati wewe mwanamke ni mjinga sana, unapeana 100,000 na 30.
Eh, alimtumia gift ya ng'ombe.
Wewe ni mjinga, utailipwa.
Yes.
Nilikuona mali unaniongelelea.
Yes.
Alinitukana kwa live yake mpaka akani address.
Tena mkaanza topic ingine ya wanaume ndio mlitofautiana sasa kabisa.
Exactly. So that is yeah.
Alijaribu kutumia ile ukali kwako silence ndio unyenyekee kwake. Mi najuaga tactics zake. Alifikiria we ni coward.
No.
So guys, tuendelee.
So that is the time that I loved you because that's why I say I love you because that time ulimconfront hiyo wakati alitumia ng'ombe. Ng'ombe zawadi guys, alitumianga ng'ombe ukamuuliza mbona umetumia God bless ng'ombe?
Eh, cause ilikuwa amean nini?
Kwani ulimuuliza and that's when I loved you. Ulimuuliza mbona umetumia God bless ng'ombe? Kwani unamaanisha yeye ni ng'ombe? I swear hiyo siku nilikupenda. I swear because mimi I understand people how they operate.
Mtaratara mambo.
Na hiyo wakati ulimwambia the truth about it because there's no way mi nilikuja hapo nikamwambia I love how you mentor women blah blah blah. The only gift that she gifted me was ng'ombe. Can you imagine?
Ng'ombe. Yeah.
Ng'ombe inakaa aje? Mimi sijaona. Si mimi najua tu ile kichwa ya ng'ombe yenye mna
Ng'ombe ni 2,500, hata si kidogo sana hivyo.
Ilikuwa ng'ombe, ng'ombe, a cow.
Lakini inakaa ng'ombe kabisa. Ni kagift kengine kasura mbaya.
It was a cow.
Mtu atafute ng'ombe atume guys tuone.
It was a cow and then JB she stood up and asked her
Mtu anitolee kemi zero kindly.
mtu anitumie ng'ombe nione.
mbona utumie God bless ng'ombe?
Ah, ngoja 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 ngoja.
Alimuuliza
I can gift, ngoja. Nilikuwa nimejaribu ikanipeleka PayPal the first time.
nipe ng'ombe basi, nipe hiyo ng'ombe. Alimuuliza JB stood up and asked JB mbona umetumia God bless? Imagine how bold is this woman. Sikusifu, sikulambi mkundu, lakini ulimuuliza the same shit and that is when I loved you.
Yeah, thank you so much guys. Yeah.
Really?
So, So Kemi, kwa nini unasema
Tushamaliza JB.
kama tushamaliza tuendelee basi?
Ni yeye, ni yeye, tuendelee.
Nilikuwa nauliza Kemi, ngoja JB kabla uendelee. Kemi, nani ako na foto ingine anakujanga kwangu? Unajua hii foto yako iko na mtu mwingine?
Ala.
I swear to God, there's a gift that comes to me ananigiftingi.
Oh, nani mtaratara anakuuliza kama akutumie ng'ombe uone.
Eh, nitumie.
Nitumie ng'ombe. Mtaratara send me ng'ombe tuone wa au tuate.
Unajua huyu haogopi nituambia anyway.
Tuma mtaratara nitumie ng'ombe. Hiyo ndio kapunya nitumia wala I will never forget. I always see those horns.
Yeah, na nilimuulizaga by the way, asked her, mbona umetuma new conversation?
Ulimuuliza, you see I don't forget.
Yeah.
I don't forget. Na wacha nikwambie. Amuona siku hizi ana like photos zangu.
Sina kuambia mpaka anafikiria we ni naivu utampea dosi. Alisikia ulipatia kale kadem nini? Alipatia
Eh, hiyo ni
Bull was
kanaitwa nani kale
nini?
a bull.
kalikukon 130,000 kanaitwa nani? Abeti Akinyi. Beki Akinyi.
Kapunye always warms up kwa wanawake wenye wanaweza toa do, ama achana hata na hiyo. Ama atumie hiyo intimidation hiyo ya ukali ndio unyenyekee. Na that is what she tried. She tried to bully you, by the way. Na ile story ya wanaume. She tried to bully you.
Hebu nirudie hiyo story wanaume.
Kwa hiyo aka kang'ombe kako ni kale ka one coin.
Aka ni kadogo, hiyo ilikuwa kubwa.
Ilikuwa hata
That was big, darling. That was big bull.
Wewe umetuma pig ama si pig?
No, I'm just trying those funny looking things. Nimeona bull. Bull ni 2900.
Alitumia bull, guys. Alitumianga bull.
Yani aliinvest hiyo coin yote ya kutumia kukutusi.
Alitumia bull.
Yeah.
Na aliamua
But what niwaambie, but you know me, I love to be real.
100, anaweza toa 130K. Kwani hujui kwa nini?
Kumleta karibu.
Kama pale kwake kwa madwanzi wake ndio hizo watu wa zero. Kuona kitu nini si ni juu ya hiyo topic ya 130. Na akasikia Lady J amemwomba 40K ya mdai. Akaona ajininia Kapunye ni ule mtu wa use money to get money bana. Alikuwa na warm up towards her after kusikia habari ya do. Wewe ushaiona Kapunye akitoa mtu na zero na 3000 coins?
Lakini leo nimefurahia amekanyagwa na coins zake zenye alipeleka kwa Mwakuma. Amekanyagwa nazo.
Kwani alienda kwa Mwakuma?
He, he.
Na akakanyagwa leo? Ama ni zile za kitambo?
Yaani JB hauna habari leo kenye kimeendelea kwa nini kwa street?
Leo najua wamekanyagana.
Si wamekanyagana na Mwakuma amesema nilitaka kukuleta tu karibu nikule hiyo pesa yako ndio nikukanyage mzuri. Kwa sababu haupendi Mary
Ona pesa ile ya kitambo hiyo nilisikia, I was there. I was there.
Sasa si amekanyagwa tu mzuri na alipeana pesa huko. Hati kuombana msamaha. JB na ulisema hawatafika mbali.
Hawako waende mahali. Na Mwaki aliweka very clear hapendani na nani na Meru Pretty. Kwa nini akwe best yake?
Sasa wako wanted each other. Kila mtu ameamua kuingia underground. Sisi letu hapa ni kucheka na kuzoom na kucheka.
Alisema alikuwa ananyenyekea juu ya birthday.
Yeah.
Alisema ni birthday ilifanya sasa
Na maimpesa kutoka kwa marafiki zake. Na imeisha.
Lakini nani Mwakio na magifters?
Ako na gifters few lakini wa strong.
Ako na gifters, maana wale walimpea lion, they are a lot.
Alipata lion ngapi?
Alipata lion we mingi, amepata ama hizo ni coins, alipata 1 million.
Hakufika.
Koma.
Ilifika basi.
Ai.
Koma.
No, not coins. Ama pesa. Niliona 1 million plus, I swear.
No way.
578 kwa game kama aliendelea, nilisikia Kinarua wakisema sijui 600 and something.
No. Mimi nimeona hiyo game ilikuwa 1, alipata 1 1 1, niliona 1 million, 1 ikaandika 1.
Wewe uliona mwingine bana alikuwa namba akatoka.
Hapana, shida gani? Niliona Mwakio, guys, I swear the cruise. Niliona Mwakio mpaka akasema, akauliza.
My goodness. Angalia kwa comment coins zenye alikuwa nazo hizo.
Ilikuwa over 1M, angalia.
No way.
Coins zilifika over 1M. Zilifika, guys. 1 million plus.
Okay, listen, I say something, please, okay? Listen, I say something.
No, ilifika 1 million plus mpaka akauliza JB, ngoja, mpaka aliuliza JB mpenzi, acha kuangalia chini, wacha nikwambie.
Okay,
Baada ya game.
Mpaka akasema mimi nimeshinda, mimi nimeshinda, mimi nimeshinda.
Kidogo.
Ilikuwa 1M.
Mute kidogo niongee kitu. Mute kidogo niongee kitu. A lot of people, God bless, a lot of people hawaelewagi maneno ya coins, maneno ya game, speed, gloves na raw coins. Raw coins kwa game.
Kama huyu aliona tabs JB.
Acha nimalize kumwelezea ndiye aelewe. Mwakio got over 1 million.
Wacha nielezee jamani, mpenzi The Cruz.
Mwakio got over 1 million.
Ah, yeah.
Zinaitwa points, not winning points. Because kulikuwa na speed na kulikuwa na gloves. But the raw coins zinaingiaga kwa ranking. Ranking ndio inakuonyeshaga raw coins. So she was on the ranking.
Na alikuwa namba 3.
Alikuwa number 3 media league game ilisha with 578,000 coins, but baadaye obviously waliendelea kumgift yenye mimi sijui, cause mimi nilikuwa kwa live yangu nilisikia mahali kinarua wakisema ni 600 and something alipata.
Akafika 600.
Ah, okay.
Yeah, so ile 1 million you are right, but hizo si coins.
687.
Oh, so mi nafikirianga nikiona mtu amepata 1 million nafikiri hiyo ndio pesa unaondoka nayo.
Hizo ni winning coins. No. Unaona hata naweza kuwa nacheza hapa, munione na nimetumiwa Lion kwa times 3, niko na 90,000 coins. Real coins ni 30,000, si 90.
Ah.
Yeah, that is how it goes. But a lot of people pia wajuagi. Kwa
Yeah,
Kai, ati na huyu
game
a lot
naye
ukifunga
unaona hata watu hapa chini wanasema hapana, tunataka 1 million.
amekaa sana tu ati kwa game ilikuwa 1M plus. JB haka anaeleza mtu mwenye anachezanga nini game kila wakati, huyu amekazana tu 1 million plus. Ah, aende huko na comment yako.
Hapana, they cruise nikome
Na watu
Si
they cruise.
hawajai hii kitu hata mtu akiwaambia
wewe kwa comment.
Oh.
anyway, ijueni venye tu mnajua.
Huoni kwa comment hapa chini?
Eh, manake hatujui mpenzi mpaka tuelewe.
Eh, lakini sasa JB ameeleza na huyu amekazana tu kwa comment.
Ndivyo inakuwaga.
No, 1 million.
Hapana, hata leo nimegiftiwa kwa live yangu, nikiondoka sina lolote, nashangaa vipi?
Si ulitunyorosha sijui na 6000 ama ilikuwa ngapi jamani?
Mpaka nimegiftiwa naona niko na 2,000 kuondoka sina.
Hizo unajua kwa nini umepata hivyo? Ilikuwa kwa speed. Ukipewa kama money gun unapata 1500, lakini hizo ni zile zinakusaidia kwa ushindi.
Ah, ah.
The raw coins kwa money gun ni 500.
Eh.
Do you know, let me tell you, thank you TD. Let me tell you something. Do you know hata hizi game tunachezaga kuna game unaweza pata mimi ni kama niko number one, tuseme Tizian yako number two, lakini kwa raw coins Tizian ndiye amenishinda.
Dada, ulifikiria umeangukia?
Mimi niko mbele yake kwa ushindi kwa sababu either nilifungua speed na yeye hakufungua, lakini
Ehe, imekuwa hivyo leo.
Ehe.
watu wake wakajikaza mpaka wakanikaribia na raw coins. That is how it goes.
Eh. Kwa hivyo yeye ndio mshindi.
But hii job ya gaming is very hard.
Yani kwa ground Tizian ndiye mshindi, lakini kwa screen ni mimi.
Umeshinda. Ni wewe. Okay, nimeelewa hata mimi.
Hiyo ni mfano nimewapea perfect one.
Hapo sikuwa naelewa, nimejua hata mimi.
Eh, but ni hard.
Hata leo kuna time walinishinda kwa sababu sijui ni speed haikufunguka, watu wangu wakang'ang'ana karibu nimfikie Tizian. So kwa raw coins nilikuwa nimemshinda, but kwa speed yeye ndiye amenishinda.
Kwa hivyo wewe ndio ulishinda. Okay.
Kwa winning points.
Dada, ulifikiria umeangukia, kumbe uliangukiwa.
So yeah.
Eh, nakwambia mpaka nimeshangaa mpaka nikakasirika nika left the group.
Pole, pole.
Mpaka watu wangu wananiambia
Unaona watu wenye hawezi cheza game ndio hawa.
mpaka watu wangu wananiambia, ah, JB uko level 33, we una gift basi.
Sawa.
Mpaka watu wangu wakaniambia mpaka watu wangu
Mimi sijafika 33.
Ngoja.
wakaniambia mbona umeshuka, tulikuwa tunataka kusnipe.
Ngoja.
Nikasema jamani, surely wana snipe saa ngapi?
Sasa JB, sasa kama ile game ya Mwakio, kwanza habari zenu kila mtu. Ile game yake ya jana alikuwa na coins sijui points 1 million.
Poa.
Kwani hakupata hiyo 1 million?
Eh, hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo, ndio umepata JB anatuelezea.
No, kwa ranking, hata ukienda kwa ranking hawakuwagi wameandika the winning coins, wanaandikaga the raw coins.
Kwa rangi ikiandikwa
We,
Si ranking
namba 3.
he, guy. Sasa mi najuanga mtu akicheza game kama ni 1 million ni hiyo 1 million.
What, oh, 634. Mi ukweli nilimalizia hapo kwa game venye iliisha 578. Lakini obviously kuna watu walimiss game waliendelea kumgift baadaye.
Okay.
Hivyo ndivyo inakuwaga kwa birthday. Ndio inakuwaga. Or TikTok takes half of that amount.
Lakini ni hasara haki ya Mungu.
Mwenye TikTok ni mwizi guys.
TikTok naye wanakulia sana. Yaani mnawaendea shamba.
Mwenye TikTok naye anakuwaga mwizi. Ama tuseme ni mtu tu mazee anatengeneza do sana huko.
Eh, huyo na hata alishakuwa
Haya tuendelee.
Yaani JB amekaa sana fungua speed, fungua speed na unaundia mtu pesa.
bilionea kitambo.
Hey.
Hmm?
Kuna mjinga.
Hey.
Haya tuendelee.
Ayo acha uju uoni baba.
Robin huendanga raundi zake za mwenda urudi after one week or 2 weeks. Mi sijui yako wapi.
Haya mazee.
Ona, wacha tuongee story yetu, acha na hao ni watu wa pseudo.
Ah, we niambie kwanza huyu polisi wa Buruburu ni nani? Who the fuck is this idiot? Ananusa mkundu yangu everywhere ninaenda kwa TikTok. Huyu ni nani?
Wewe, acha na hao. Hao ni hao.
But Nyako
Aya, polisi wa Buruburu akasema si Robin alikuwa na Dedian kwa train juzi. Huyo ni polisi wa Buruburu amemwambia. So Dedian si ni mtoto wa nani? Dedian si ndiye mtoto wa Jakoya?
Jakoya.
Eh, ni ule firstborn wa Jakoya.
The cousin in question. Yes.
Na walikuwa napaka ukali.
So Nyako hakuwa anajua hata huyo mtoto ashafika Ujerumani. Unaelewa?
Yeah.
So huyu ni polisi wa Buruburu. That is why wakati alisema hivyo ndio Nyaka akauliza alijuaje Dedian. Haya, tuendelee.
Na mimi. Juu mimi sina kazi yake.
Nani? That is dish.
Bye, baba.
Ne.
Anaitwa ati your sister, sistangu mgani? Mi familia yetu we don't snitch at each other. Kama watu wamekosana, kila mtu anaendanga njia yake.
Sasa anajuaje story ya Robin? Jina ya Dedian ametoa wapi? Kama sio mtu wa familia, jina ya Dedian ametoa wapi?
Thank you.
That is a very close person. Very close. There is no angel that can guess vitu za familia kwa hii app. Hakuna. This is a very close person.
Mwane, thank you.
Na leo amejiuza.
Whom do you think he is?
Leo huyu mtu he has not done a good mathematic. Amejiuza. Aende achenjio sudo, arudi na jina ingine. Huyu mtu ameni haunt kwa hii app.
How close is that person to the family?
Huyu ni this is family.
Sister, brother,
This person is family. Ati how close?
But let's be realistic here. Me, I feel me, I feel Wajackoyah is very smart.
Jina ya Dedian ametoa wapi jina ya Dedian?
Wajackoyah anamjua. Unasikia anamuinterrogate hata ni yeye anamuinterrogate.
How close is that person?
Wajackoyah anamjua.
How close is that person? When person asks you that,
Guys, acheni niwaambie. Wajackoyah also could be used apewe do apeane information about
But about your sister, guys.
But of course hii family ni very messy. Kwani umesahau Wajackoyah akiitisha kuma ya nani ya Nyako kwa live akisema atumiwe pia aone.
Dedian, amejuaje Dedian? Na Dedian ni mtoto wako, amemjuaje? Amejuaje Dedian ako Germany? Amejuaje Dedian ako Germany?
Polisi wa Buruburu.
Eh, amejuaje Dedian ako Germany? Amejuaje Dedian alikuwa na Robin? Amejuaje?
Kwa train ya ameandika.
Hiyo ni information hata mimi sina.
Wajackoyah anamjua guys.
Wewe hukukuwa nayo juu tulikuwa in loggerheads na
Sasa nielezee. Robin na Dedian walikutana lini? Juu mimi sina habari. Hebu niambie. I have even no idea.
Robin na Dedian.
Robin anakutana na mtoi wako. Sina copy.
Uliona Robin last lini?
Robin alikuwa hapa 2 3 days ago.
I was the one to tell you.
Exactly guys. Exactly. Huu ni kazini yake mwenye walikuwa waligrow naye Kenya. Akikuja hapa and then Robin aambii mama yake. Hiyo inamaanisha nini? Na washa meet. Inamaanisha nini?
Inamaanisha hawataki Nyako ni mnafiki.
Already ashajua mama yake na character yake mbaya.
Wanajua mama yao ndio shida. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema eh?
Already ashajua mama yake na character yake mbaya. That's why angemwambia.
Yeah, anajua atakuja kulipuka.
Yeah.
That is why hii manipulation alikuwa anafanya kwa live mpaka mtu yeye alilia akiambiwa ati sijui Churchill alikuwa na plot adipotiwe. Like guys, we all know Churchill, tunajua Churchill ile time alikuwa frontline, ilikuwa ile time Nyaka alikuwa anafanya michango.
Oh no.
Si nani Churchill alikuja akaenda chini ya maji.
Eh, huyu alijitoanga hata anasikikanga kweli.
Alienda chini ya maji kabisa.
Hata ako kwa hii TikTok kweli.
Ako chini ya maji na masudo.
Alijitoa akwambia alimtusi mpaka alikuwa anasema no wonder haujaoa.
Eh, alijitoa kabisa akabadilisha hata hiyo jina.
Mpaka nikashindwa kwani Nyako aliolewa lini? No wonder.
Alisemanga mandugu zake walirogwa na shosho yao wengi.
Unajua kuna matusi zingine,
Lakini JB na wewe.
kuna matusi zingine. No, like seriously alifanya nikaona, alisema kuna sura mbaya ndio kwa maana haizi hataoa. So in my head I was like,
Yeye ako na sura mzuri. Yaani nyani haoni kundule.
Lakini unajua brother yake naye huyo Churchill naye si mtu wa drama na alishajitoa, so anyway.
Huyu hii sudo imejuaje Robin ako na Dedian? Can you please let me know? 'Cause it's like watu wananikula ni watu wako na mimi, ni watu
Okay.
Umeshachezwa wewe, hakuna mwenye anakuambia.
nimezaliwa nao na sijui, including my own children. And it is painful.
I know.
Kuna obsession itaua watu kwa hii app.
Very.
Upo
And then I'll let you know. But for now, let us just construct, wacha to make our relationship ziwork out, sister.
Nitamekaje relationship if you guys are hiding in pseudos na mniambii ukweli what is going on?
Nimehepa.
Na tunang'ang'ania nini?
Lakini yako ndiye shida guys. Hebu semeni kenye
Sisi kama we
Eh,
mtasema, lakini
skiza, tuliachwa orphans without me.
Eh.
Sahii tungekuwa paupers.
hebu ona venye brother yake ako calm mpaka anatuma sani wake waende kunini kumend their issues.
Sahii tungekuwa tunasukuma mamkokoteni. Sahii tungekuwa beggars.
That, you know that. And your slogan has been always tenda wema nenda zako.
Nenda zako. Exactly.
That has been your
Sasa kwa nini, why don't you guys make peace with yourselves?
Yeye akisaidia anataka unini?
Kama niliwakosea mniache na kila
umejuaje hata ni kuma aliuza akapeleka matako yake?
Unajua guys, mnajua Nyako yeye akoseagi, ye ukosewa ever. Yeye hajaikosea mtu.
Yeye anakuanga perfect.
Cause inafaa ikue okay, mimi nilienda vibaya wapi na wewe ulinifanyia hivi, washe kila mtu feelings zake, lakini yeye ako tu pale, yeye ndiye anakosewa, wale wengine ashamjudge already. Eh? Ashamjudge already. Yani yeye ashajitoa, ashajaji kina Wajackoyah like wao ndio wako na shida.
yake.
I'm at peace with myself.
Ni nini mtu anakuja kunihaunt maisha yangu kwa social media kila siku? Ni nini tunang'ang'ania?
Cheki, sister.
Tunang'ang'ania nini?
Cheki.
Hiyo ndio swali yangu. I have my own struggles bana.
Kuna nini tuliachia the first?
I have my own shit.
Kuna kitu tuliachia.
This has to stop.
Shachoka na wewe Nyako.
Nimekuelewa, nimekuunderstand.
I have my fucking shit going on for me.
We know.
Huyu polisi wa Buruburu ameshikana with my big bullies.
Hebu acha.
Kwa hii app leo ameshikana na mwanamke mwingine anajiita Ukari. Ameshikana na blog, ananipost usiku na mchana, karibu ananinyonga. I can't breathe. It is horrible.
So,
If this is coming from
My God.
wewe.
family, it is horrible. It is eating me up, literally.
Piga nduru Nyako.
Thank you for expressing.
People are,
Hebu nikuulize sister, mi nishai kutorment to that extent ama sister?
why are you guys tormenting me? That is my question. I did my best for my family. Hata kama nyinyi amconsider hizo vitu niliwafanyiaga, niliuza kuma at the expense of my family.
And you are very kind.
How do you even talk like that kwa mabrother zako?
Kuma alikuwa anauza 50 pounds, 50 nini wanaita ni euro.
How do you talk like that kwa mabrother zako?
Ni nini tunang'ang'ania?
Hata kama unawadharau.
Ni nini?
Guys, hata kama unawadharau.
Tunang'ang'ania nini?
Nani amekuuliza hii story?
Paf, tunang'ang'ania nini?
Mi nishai kuuliza.
Tangu akina madhe wakufe. Ni nini tunang'ang'ania?
Eh.
Tunang'ang'ania nini?
Lakini huyu mama she's going something through.
Tunataka kuuana. Ni nini?
Mi najua Nyako ako na nini zake, she's going through something zake, maybe hizo mapenzi anaongea ongea, mara kuachwa, mara kufanya nini, ako tu na her personal struggles.
Alafu unaona JB anajaribu kuimagine zile pesa zenye alikuwa anashikanga.
So ana project. She's bleeding on others. Yeah, she's going through something separately. So kila mtu karibu na yeye anakula hiyo stray bullet.
JB, alafu najua anakumbuka zile pesa vile alikuwa anashikanga anakuwa anaenda anago Grace.
Fame pia, fame unajua kuna watu wenye ikiisha pia wanaenda crazy.
Gift zenye alikuwa anapata.
Magift nini anashindwa ni nini alifanyia.
Sasa hizo vitu ndio zinamfanya ana go through.
Unajua alikuwa ashajiona Akothee by the way. Alikuwa ashajiona Akothee, alikuwa ameshajiona yeye ni tajiri kama Akothee.
Nilipitia clip ingine nikapata Akothee ameweka nini ya voice nini ya Nyako anasikiza.
Eh, hiyo ya nini? Akimuadvise story za watoi aache kunini. Akimwambia story za watoi kupass trauma kwa watoto.
Hiyo yenye mtoi alikuwa anaelezea mambo ya Kinesh.
Yeah.
We?
Ako amejam.
Eh, amejam. Just talk to her. That is why I was telling you to talk to her.
Huyu polisi wa Buruburu amejuaje mtoi wangu alikuwa na mtoi wako? How? Mi sijui huyu mtu. I don't know this person. Can you let me know? This person is haunting me. Ni nini?
Wamempea hizo
Huyu ni nani?
Huyu polisi wa
Huyu ni nani? Huyu polisi wa Buruburu ni nani?
Huyu polisi wa Buruburu amekuja kwa hii live yangu kidogo nikamu accept. Niliona alikuwa amemute. And then I had to drop
Amejuaje mtoto wako na mtoto wangu walikuwa pamoja? Amejuaje? Amejuaje?
Leo hii
Alafu kitu ingine Kemia kwa hapa alianguka. Oh, nilikuwa nataka pia comment on that. Kitu ingine au huyo polisi mpaka anaita Wajackoyah Puff. Mnajua hiyo ni nickname because how many of you mnajua Wajackoyah anaitwaga Puff? Ni wangapi wenu wanajua Wajackoyah anaitwa Puff guys? Juu mimi sijui. Wanamwambia Puff toa huyo wazimu hapo. Guys, mimi bado I stand na nani na Nyako, huyu polisi ni family member. Na Wajackoyah ana sound very calm.
Wewe umerudi tena nyuma, tulisema ni punyeste na tukamaliza.
Oh, nikapunye pole.
Hey! Allah. Wewe
Thank you Chrissy. Thank you. Oh, sawa basi nikapunya according to the cruise. Kila mtu hapa kwangu ako na nini? Ako na right ya kupeana nao.
Lakini mimi side yangu naye najua ni family member.
Saidi yako ni gani TD ndiye bongea.
Family member.
Kati ni family member guys.
Wewe TD, Hapa tulisema tunakuwa uniform.
Okay, nikapunye basi.
Eh, nikapunye.
Punyeste.
Eh, nikapunye.
Ni nini guys?
Iko uniform jamani, ndio nikujue.
Tuendelee.
I'm saying this politely.
Hapana, no. Nimesema ni kama umewacharaza. No, I didn't say metusi. For me, I'm very specific. I know when I use a verb, I use a specific verb, yeah, with the right connotations. I cannot use a verb that does not imply the exact meaning that I'm trying to relay. Waelewa? So I did not say umetusi gifter. Nimesema ya kwamba I was imagining you would focus on Jennifer because the issue initially was between yourself and Jennifer. But it seems as though umeenda ukawacharaza wote, waelewa? And I'm a bit disappointed with that, to be honest with you. The reason being, you may not need them, you understand? But people like us, we will always need support from TikTok. Those who know me, Team Lady J, for instance, wanajua ya kwamba I will always need support of this platform because of the community project that I run. I have 320 kids. Sasa mimi wakishaniweka kwa hiyo kundi ya oh, la Jacinda na Lady J walienda wakacharaza magifta, and then when I need support they'll not be there. Unajua mimi ndio naumia. Mimi najua kucheza chini kwa hii app. That is why I'm still standing as Lady J years later. Kuna venye siwezi behave kwa hii app. Waelewa? You've never seen me addressing any gifters on this app. Hujawahi?
Yeah, so that is why I've said, vile umesema, I have said sorry. Okay, it's your platform. I wouldn't wish tomorrow ulale njaa because of me, okay, and my pride and what I stand for. So I calm myself again down and say, I'm sorry.
Thank you. Thank you for
That is the only thing I have to say. For the rest of you, For the rest of you, have a lovely day.
Thank you, so much.
I'm Judge Black Cinderella, And this was so lovely.
Thank you, Black Cinderella.
I hope that in one day, okay, people who know what is going on can reach out to me, can have a conversation on my platform, and we can go forward. I hold no grudge to anybody.
And Judge Cinderella, Judge Cinderella, Judge
But I'm insisting. I'm
No, ngoja kidogo, ngoja,
Cinderella,
I'm
ngoja kidogo
Judge
insisting.
Jacqueline, Jacqueline.
Cinderella.
I wanna clarify something before I wanna clarify something before ashuke chini.
May I not be interrupted? May I not be interrupted, Lady Jacqueline? I'm about to take my leave.
Okay, no, I want I want to clarify something.
You can have the platform. I do not want to be interrupted.
Nani, Lady Jacqueline, ya mwisho niende kabisa
I want to finish
Judge,
kabisa kabisa.
and I go.
Judge, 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 Judge.
I want to leave. I want to leave, please. I want to leave with my peace.
Judge, I know you want to leave, but I beg you, I beg you.
No, I want no, I want to leave. I want to leave, Lady Jacqueline. Have a nice day, guys. Thank you so much.
Acha niongee
Ah, ah, ngoja kidogo we pia Mafla, juu hii story yote ilikama up juu yako. Nani, Lady Jacqueline, kuna please Mafla alikuletea kwa ripoti akakwambia nilimbully. Anywhere?
No, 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 hakuna. But niliambiwa, niliambiwa tu.
Mafla nataka uchukue mic, tulikuwa naye kwa live ya 7. Live yote. Kuna mali mimi Mafla at you are bullied in that live. Tulikuwa hapo hadi watu walikuwa hapo kwa hiyo live. I had her saying yesterday ati hata Mafla nilimbully kwa hiyo live nikamuongelesha vibaya mpaka nikamwangusha nikamdrop. The same same person. Nilikuwa hapa na studio, niliwasikiza mpaka saa 8 ya usiku. Kama ni kuniharibia jina, don't think utaniharibia jina, watu wawili ndio watanichukia au wengine watanipenda. Sasa mimi Mafla nimeweza kumsupport tangu akiwa Saudi Arabia. Wewe ushaipea Mafla hadi platform advertise mandazi yake hata siku moja?
Jennifer, hebu nitoe zero. Hebu Jennifer nitoe zero.
Hujawahi, hujawahi.
Jennifer.
Lakini mimi Mafla nimemchukua, nimempeleka kwa hao watu, hao watu wanamsupport kila siku, hao watu wanamtumianga pesa, nauza mandazi mpaka napea machokora huko kwa nini kwa bridge.
Yami, wacha ongee, Yami, wacha ongee, wacha ongee.
Lakini mtu anakuja kuniaddress about Mafla ndiye mtu mwenye hajawahi atamsupport, hajawahi. Mimi naweza ongelesha Mafla vile nataka, Nyakwara naweza ongelesha Mafla vile nataka, na Mafla hakuna kitu like Mafla is just like ni kama Nyakwar kwangu. Why should you be mad unakuja kuniharibia jina kuja kusema ati mimi nilikuwa na bully Mafla kwa magifters? Mafla hiyo siku mandazi ulikuwa umebeba si oh, seven alinunua hizo mandazi zote 1000 ukapeana hapo nje. Next time Lady Jacqueline, if you have to create a chaos with the people, please nipige mimi vita peke yangu.
Seven, seven, seven.
Kama umeamua kupandisha mtu akuja nipige vita, mwambie nipige mimi peke yangu. Because at the end of the day you are ruining something else. Watu wataniogopa kuja hadi kutanjanishwa na Jennifer. Wataniona Jennifer anakuwa na dramas, Jennifer anakuwa na mashida, Jennifer anakuwa na nani? Wataniogopa. It's only that these people are strong. Wamefightiwa, hakuna mtu hajawatusi kwa hii app.
Angalia. Ananyamaza. Mimi Kenya nasema wacha nifungue kamera. Mimi siku hizi ni CEO. Wacha nifungue kamera. Yeah.
Mafla, kabla hujaongea, let me just recognize presence ya Queen Sarah. Queen Sarah tumekumiss sana. I don't know where uko siku hizi.
Hii
Haki Queen Sarah, thank you for showing up. Ngoja Mafla, thank you so much for showing up. I swear, we've missed you so much. Jamani, Queen Sarah, nice to see you darling.
Nimenunua bando.
Nice to see you. Haya, Mafla chukua mic. Na usi we, Mafla. Wewe.
Mimi nimenunua bando za siku niko karibu ku expire.
We.
Guys, mimi Kenya
Ununua bundles, wacha kutusumbua.
huwezi ongea na CEO hivyo. Siku hizi niko na kiburi.
Wewe ni CEO wa wapi? Wewe ni CEO wa wapi? Oh, wa mandazi. Sorry. Sorry Mafla, chukua mic.
Aya, mimi Kenya nataka kusema kusema ukweli. Mimi most supporters wangu wanatoka kwa Jennifer. Mostly. Akina Seven, akina Dangusi, akina God Above, akina Opulent, akina Ward wanakujanga hapo kwangu. Hata huyu ananiambianga tafadhali Mafla, panda hapo uze mandasi yako. Kwanza huyo Seven akikuja kwangu sana sana wakati ya Ramadhan, huyo kijana alikuwa ananitumia 3000, 5000, 7000 karibu daily wakati ya Ramadhan. Sasa mimi niko grateful. Kwa nini mimi sikusema ati Jennifer amenikosesea heshima? Na Jennifer huwa ananisupportingi every time. Hata wakati nilikuwa Saudia, mimi nilijua Jennifer wakati Jennifer alikuwa na 14 views. Akina wakati alikuwa na kina Judy Bahati huko, akina Chiri kitambo sana. Sasa kama hii mimi hakuna kenye nilisikia vibaya ati Jennifer alinifanyia. Guys, mimi mostly hapo kwa Jennifer na sandenda leo niapiwe niuse mandasi.
Kesho the same same, kesho kutwa. Walai, msiniharibie ama msinigonganishe na magifters ama na Jennifer tafadhali. Au magifters wa Jennifer wamenisupport sana, akina huyo Kish, akina Seven ni wako wengi sana. Nikikuja hapo siwezi kosa God above, siwezi kwanza God above atakanga hata mtu akinitusi walai. Na huyo Enigma huyo ndiye alinipea hata Lion pale kwa Boscan. Au huyo Enigma ni wa Jennifer. Please. Wacha tu hata mimi nikikula kidogo kidogo nikule hapo kwa Jennifer kidogo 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 kidogo, please tafadhali. Hata saa hii kuna mwingine anaitwa Putin. Putin anataka kunibaia kitanda. Putin ameniambia Mafla, unahama lini? Unahama lini? Unahama lini? Ako ready na kitanda 5 by 6, kitanda ya 30,000 anangoja tu nihame apeane pesa niletewe kitanda. Alafu nyinyi mnataka kuniharibia. Nyinyi ni nini bana? Nyinyi si mwache tu nikule hata kidogo na gift wa Jennifer, kama Jennifer amenikubali jamani. Ni nini shida? Black Cinderella, mimi nilikutuma. Nilikutuma. Nilikutuma kuja nitetee. Hey,
Jackie, asante.
Nilikutuma Black Cinderella. Mimi saa hii ni CEO. Kwa nini juu ya Joy? Nikikuja huko Mafla usa mandazi. Na usa leo, na usa kesho, na usa kesho kutwa. Hata huyu Lady Jacqueline ni mjaluo mwenzangu hajawahi kubali niuse mandazi kwa platform yake. Hii yako hapa amekaa
Kanyanga, kanyanga Mafla. Ai. Kwani ni kesho? Kanyanga.
Ai, tafadhali wacheni tu, kama Jennifer amenikubali vile niko, tafadhali wacheni tu, wacheni tu niuse mandazi huko, wacheni tu nipate support. Hata saa hii nangoja kitanda tu kutoka kwa platform ya Jennifer. Ni nini mbaya na nyinyi? Cinderella, mimi sikukutuma, please. Na mimi bundles zangu kuisa guys, nani mtu anitumia bundles niendelee na kuongea. Madam CEO in the house.
So Lady Jacqueline, please wacha hii kitu iishe tu. Iishe. Kuna watu hawapendi chai. Kuna watu hawapendi chai. There are some people hawapendi chai. Kama huyo mtu mwenye mnamweka kwa hizo vitu mnataka kuonya. So alikuwa kwa maisha ya mtu mwingine amekuja kwangu, so mnataka kuniharibia kwake ni kwe mi ndo mbaya, ama aende akadeactivate account yake, aende akadelete TikTok at because of being toxic juu ya watu. Hivyo ndivyo unapatanga mtu ametoka TikTok juu amepigwa vita, amepigwa vita, anapigwa vita juu ya watu, mpaka mtu anatoka na TikTok anasema TikTok ni toxic. Allow people, let people be. Hata we kuna wakati wako itafika, ama kuna wakati wako ulikuwa na wao nayo huko nyuma. TikTok inakuanga seasonal. Leo naweza pata, kesho nikose, kesho kutwa nikose, hiyo siku ingine nipate sana. TikTok is seasonal. Na watu waache wivu. Be happy for me when I'm nini nikibarikiwa, na mimi nataka kuona kesho pia Lady Jacqueline ako kwa ranking, kesho kutwa Nyakwara ako kwa ranking, kesho kutwa ingine Malisafi ndo ana lead. That is the happiness we need. This is the TikTok that we need nowadays. Si ati wakati umekuja umepata Jennifer kwa rangi na 100K coins, ushaenda ku inbox gifters. Oh, huyu anakutumia. Oh, huyu anafanya. Oh, she did, she did. That is not the TikTok we want. We are here to support each other. Tuikuja hapa, huyu aikuja hapa na kuja kwako, aikuja hapa na kuja kwako. Mi hakuna gifter nimeshika. A gifter can support you. Juzi juzi na nini nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa kikuchezea game. Huyo Chebo alikuachia almost 20,000 coins. Did I even complain? I never. Because I want you, nataka nikuone cheo ingine. You doing something. Nataka kuona hao watu wako chini pia wakiinuliwa wafike pia mimi pali tupo. Mali tulikuwa tunademaya kina Lady Jackie kufika, kina Nyako amefika. Pia sisi tulikuwa tunatamani hiyo TikTok. So the moment unakuja unakuwa na hiyo roho. Hata hiyo kuna siku yako kutapata na mwenzio pia kuna roho kama hiyo. Kama Malisafi ametaka kunitukana umeniona kwa Malisafi, nimekuja kwako. Why? Njoo mimi na Malisafi si ni mandwavu, mandwavu mbili. Two zubis. Azizi elewano, arushe matusi huku nirushe matusi huku. Malisafi thinks mimi niko na wivu na yeye.
Mwambie
Na mimi naona kama Malisafi kuna wivu na mimi, two people.
ngoja
Yani Mafla ngoja, Mafla ngoja Jennifer malize.
kunimute.
Mafla, Mafla no. Wewe. No, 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 no. Jennifer anasema kitu muhimu sana.
So ikija niende nikafungua acha nimalize Mafla niwaache.
Ngoja, ngoja Mafla. Ngoja.
So instead ya mimi niende nikafungue live yangu, that's why I told Chicha, ambia Lady Jacqueline ani block. Nataka nijiongee na sitaki nikaongee kitu kwa platform. Siku hizi Lady Jacqueline siko kwa machai, nataka kudi na watu wenye wanajua kwenye maisha yangu inaelekea, venye wanajua Liam wangu anasoma, venye wanajua mi venye mimi nashinda na kula na lala, eli niende kwa hizo tu private life, tuko na watu watatu at the end of the day hakuna siku nitakuja kufungua live ninawaambia ninunulieni unga. Nataka kuwa kama wao. That's my aim. Si nikae hapa nianze kuwatusi. And thank you so much, and I will talk to them. If I nimekosea mtu kwenye hii platform kuongea, if I was aggressive, I am rude to people, ama ni mdomo yangu imeteleza, I am rude to I am sorry. I am sorry comment section, I'm sorry viewers, anybody who is watching on FYP was listening to me.
Jennifer,
Kama nimewakosea naomba msamaha. Okay?
Jennifer, before drop, wacha niseme kitu. Unaona huyu Lady Jacqueline ni mjaluo mwenzangu. Nimewahi enda kwa life yake nisaidia hata niuse mandazi hataki. Nilisaa hii sasa hata nimerudi saa hii Lady Jacqueline. Mimi naama nataka tu hata pesa ya mkokoteni ya kubeba mkokoteni kuenda huko. Lady Jacqueline nimekuja. Nipatie na timu yako hata pesa ya kuama. Jennifer sasa ngoja usikie kama atanipea. Team Lady Jacqueline saa hii sasa naama nimeshapata nyumba Putin ameshaniwekea kitanda. Nataka tu kuende my lovely sister from Gine from Gine from Kikuyu. My lovely sister from Kikuyu amesani ubaia kitanda ya 30,000. Mimi nangoja tu pesa ya kuhamisha tu, yani pesa ya mikokoteni. Lady Jacqueline please nisaidie tu na pesa ya mkokoteni ni ame na ama kesho. Mungu atakubariki. Eh. Tuone. Asante, asanteni team Lady Jacqueline. Opportunity comes once. Be blessed.
Pesa ya mkokoteni ni ngapi, Mafla?
Team
Ni ngapi?
Jacqueline, thank you, thank you, thank you.
Ni ngapi?
Eh?
Pesa ya mkokoteni ni ngapi?
5,000, 5,000.
Anipe namba nikutumie. Koro, give me my phone.
Lady Jennifer, yaani umefanya hii kitu singepata Jennifer kama si wewe. Unajua sasa ni kuaibisha. Thank you. Thank you Jennifer for coming. Nakuambianga Jennifer, wewe ndio unakuanga Mungu alikutuma. Mungu alikutuma ukuwe destiny helper yangu. Through gifters, through watu wengine. Jennifer, mimi nakupenda lakini ukikuja kunitembelea usinipige karati. Mimi bado mimi mgongo yangu iliisha huko Saudi Arabia. Asijapona vizuri. 7 13 40 74 11.
Ngoja dakika mbili, ngoja dakika mbili.
07.
Ngoja dakika mbili na transfer.
Happy Easter, Happy Easter, Ramadan Karim, Ramadan Karim, watu wa Muslim.
Yami mami.
Thank you. Peana namba 07 13 40 74 11.
Yami mami.
Yes, my love, niambie.
Oh mambo, you are talking to me, I'm sorry.
So, no problem. Nilikuwa nataka unitoe zero lakini nimeona sasa wacha tu ikae. Hebu nitoe zero, Jennifer.
Ah, ndio hiyo.
Thank you.
07 13 40 74 11. Thank you, thank you, thank you. Nimeona Kiss hapa, nimeona God above, nimeona watu wa Jennifer wale wenye wananisapotiki mandasi. Asanteni sana, asanteni, asanteni. Ajusa, Ajusa, leo si unichukue usiku tupige hata nini, tupige hata game tatu, alafu ni drop ni game tatu tu.
Well, mi nimeenda. Guys, peace, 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 peace. Peace.
Tuongelee. Nitafute squad ni
Yeah, peace, Jennifer, peace ni muhimu. We need to preach peace. Peace ni muhimu. Thank you.
Ajusa, umesikia? Nitakuja utaniapisa leo nicheze hata game mbili na wewe. Aya, erokamano Lady Jacqueline Nyathiwa, Mungu akubariki. Guys, niliwaambia opportunity comes once. If you know it, forget about it.
Yeah, asanteni sana. Drop aje na sijapewa. Ndio hii. God above. God above nimekuona. Mama adwe yadi yako. Hello. Wacheni kuuliza maswali guys. Kile nini bundles itaisha. Wacha Lady Jacqueline anitumie hiyo 5000 ni yame guys. Team Lady Jacqueline asanteni. Pin number. Namba ni 0713 40 74 11. Mary Adede. 0713 40 74 11. Yeah, Mary Adede. E, ndio hiyo the B ametuma. Amenini ameweka. Guys, mimi naama naomba tu support kidogo. Mimi tu ni guys. Yeah. Na musend gift, mtume roses. Wenye walikuwa wanani gift wote wakiwa Kenya, walipata visa
Ming'a piny tinde aduogo kama yande alalie piny moro. An wuod Asembo Kokise kamung'eyo ramba. Awuod Asembo Kokise eh, eh. Nyis joka doyo, jokodhiambo duto mondo ong'wonae. Awuoro sana, baba wuod Adoyo lowo tero. Oi kaonge. Umekataa mtoto atusalimia hapana. He's okay. Umudi nifunze wizi, wewe una akili. Wezi ni akili msee. Wizi ni akili. Nyis joka doyo, jokodhiambo duto mondo ong'wonae. Awuoro sana, baba wuod Adoyo lowo tero. So mnasema aje chai iko wapi TikTok? Eh? Mnataka ni waanalyze nini? Eh? Mundi nango ber. Which one should I analyze for you guys? Hmm? Chai ni ya nini? Ah, mimi vita gifters guys hapana. Me I appreciate every gifter. Lakini ikifika pande ya vita ya gifters hapo mimi sina uwezo guys. We appreciate every person who has been gifting. Tunashukuru. Paulina Miladana Nyaseme Nyar Kodongo. Ni ming'a piny tinda duogo kama yanda lalie piny moro. An wuod Asembo Kokise kamung'eyo ramba. Awuod Asembo Kokise eh, eh. Wuod Asembo Kokise kamung'eyo ramba. Nyis joka doyo, jokodhiambo duto mondo ong'wonae. Awuoro sana, baba wuod Adoyo lowo tero. Oi kaonge ogola wuod. Kwani uko washing machine kwenye nyumba? Oh, nyinyi wale mnaweka washing machine kwa jikoni. My friend, huku ni watu tulishajenga apartment. Unaweza piga mbavu. Omondi, yes, aujaenda kuwatch game. Watoto wana watch nini? Siwezi watch. Unakaa chizi ya. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Shika simu yangu. Nimesikia simu ikilia, siwezi shika. Siwezi wacha kitu ya maana nifanye vitu sio zamani. Saa hii saa 7 nataka usaidizi. Na hii jua. Yongi kitabichi kuot. Na hii jua. Eni usaidizi mara kumbe. Eh? Wenu usaidizi na hii jua. Hata msamaria wema anaweza stuka na wewe. Philip Londi wewe unidanganya unatumia 5000 sikuona, si ndio? Philip Londi wewe. Wacha nimalize kukizingua hapo uone nitakufanya. Sasa Judge Cinderella alienda akaisha TikTok. Judge Cinderella alikuja mara uwe nani? Judge Cinderella kutrend TikTok sio rahisi, tuachie. Wewe enda huko unyongese. Judge Cinderella alijaribu kutrend TikTok wapi? Sasa ameanza kufight Jennifer na gifters wake. Utawezana Judge Cinderella?
Kama ni nyota ya mtu, wachie mtu nyota yake. Wacha kujifanya hapa unataka kuharibu nyota ya mtu. Ni wivu. Watu watasema kuna wivu. Let everybody have it. TikTok ni kila mtu na time yake. Sawa? Nipandishe nitume saa hii sawa. Kukuja unitumie. Bahati ni aje? Hey, I knew Bahati long time ago. Blonde, mambo.
Poa sana, mambo.
Niko poa, uko Dubai ama uko wapi?
Eh, nataka uone view.
Aya, kabla nione view nitumie deni yangu. Deni ni ya Haji. Sijui Haji ni deni ama nini. Deni yangu.
Burj Arab. Ngoja nijifunge, ngoja kidogo nijifunge nini hiyo. Nisioneshane matako.
Ah, matako ndio iko sawa, ni wewe tu, hakuna mtu anaona.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni building gani?
Unaiona?
Which building is that?
Ati?
Which building is that?
Burj Arab.
Hiyo iko Kakamega ama?
Iko Kisumu.
It looks yummy.
Nitakufundisha hizi vitu mpaka lini? Unataka kukuja?
Okay. Ah, nitumie deni yangu ama nikublock. Nikublock. Guys, umejua Lujaga alituma pesa.
No, umeona si nilikutumiaga hiyo ingine?
Ulituma wapi? Hebu tuma haraka 07.
Ngoja. Sasa nikituma si niko na simu moja lazima nitoke live.
Ah, usitoke live, wewe enda kwa M-Pesa tukiongea, enda. Enda nikusomee namba, toka live tu gani?
Okay, sawa, ngoja kiasi.
Enda M-Pesa. 075756 5756 7938 5756 7938 5756 7938. 5,000 yangu. Koloni yowe ndio kuje tuombe ama?
Oh. Nisomee number.
Yeah. Haya, enda tena. 075756 7938 5756 7938 57 56 79 38. 57 56 79 38. Omondi ni yowe nakupeleka wapi? Aya, asante. High five. Ndio huyu hapa. Ndio kijana yenyu. Say hello. How are you? How are you? Hello. I love you. Ah, go and eat. Thank you so much, Feli. Thank you so much.
Nimefika.
Hey, I love what I'm seeing. I love what I'm seeing. Mwah. So ni text WhatsApp manze. Tuone hata kama tunaweza nyongeza.
Ah, unianike.
Na man nimeanika nani? Who? In the history of kuanika nimeanika nani? Siwezi, acha nikwambie Feli. Feli, mtu wa kuniangi kwa sahani amekulia, sawa? Eh, mtu wa kuniangi kwa sahani umekulia. Kwa hivyo Hawa hawana maisha.
Nyonga na hawa.
Hawa hawana maisha.
Ah ah, wako na maisha. Venye wako na nini?
Feli, uni text WhatsApp, uni text WhatsApp kwa hiyo namba. Sawa?
But mimi sinyongi na wewe Kolo.
Ah, mimi sitaki kuma.
Ah?
Yeah, we can talk business. Sio kila kitu kunyomba. Sijui kunyonga sijui nini.
Okay, sawa. So, you don't Si lazima ukuja hapa, so nakupea free view.
Yeah, usikose.
Ndio hiyo.
Oh, so uko sure siwezi kuja hapo. Unaniongelesha vibaya.
No, nasema si lazima ukuje, si ushaona.
Sasa this building iko ndani ya maji.
Eh, ndio hiyo.
Ah, ndani ya maji aje? Kwani imejengwa aje?
Ndio hii barabara ya gari hapa.
Ngoja. Watu wale construct Building ndani ya maji.
Iko katikati ya maji. Uoni? So gari zinakuja, zinapitia hapa hivi. Zinapita hivi, zinaenda mpaka hapo kwa nyumba, kwa building yenyewe.
Nini? Hebu nizumie hiyo kinywele imelala hapo.
Kinini?
Nizumie hiyo kinywele. Hiyo kinywele imelala hapo.
Kinywele ni nini?
Wewe zoom tu tutajua baadaye.
Mtu sumaje gai wakwa. I zoom.
Nimeona kinywele kingine imelala hapo. Kwa hiyo building inaitwa Buju Arab, mimi sijui hizi Buju nini.
Bujala.
Imejengwa ndani ya maji.
Ndege uland pale juu.
Na waongo.
Wallahi Mungu moja si Google. Si uende kwa nini hiyo?
Wewe una exaggerate sana hapo juu unaona pale pandege inakaaje?
Ndio hizi gari zinaenda ndio hizi.
Yenyewe.
Ndio hizo gari
Hii yenyewe ni Buja ajabu. Hii ni ajabu. So watu wanaishi hapo ama ni tourist attraction?
No, si ni hoteli.
Ah, ni hoteli.
Eh, sasa tunaishi hapa.
So huyo mtu alinunua hiyo maji ndio akajenge ama hiyo saa ni shamba ya mtu ama alilipa nani hiyo shamba ya maji? Wa maswali mengine ni ngumu kujibu.
Sijui.
Where did that guy pay water? Where did the guy pay water, guys?
He paid the government.
So he paid the government the water. Ah, umejua guys, so alipewa title deed ama water deed? Alipewa nini?
Water deed, alipewa water deed.
Haya, flip camera nikuone. You are so beautiful. Flip camera. Yeah.
Go, go, go.
Let us lose focus. Flip camera, sweetheart. Hey, the god of Kinywero. Hii umeniletea peke yako, nashukuru. Guys, unaona at least nitaona mtu atanipeleka sijui Buju ajabu.
Watu wapi?
Yeah. You look good. Ebu acha weka kamera chini uamke. Udunga tu kwa mchanga.
Simu yangu inapata uchafu.
Haina shida, nitakubuyia ingine usijali.
Ah ah.
Ah, tafuta nao aki sitaki, nimeomba tu, nimeomba tu.
Tunanyonga nini kwa WhatsApp?
Ah, ah, amka tu aki, I swear. Huyu ni Kadama, umbwa hii Kadama gani? Ha? Wewe umeona Kadama hapa? Kadama anaweza sign hivi. Nguo.
Unajua hii ni how much? Huyu mwenye anasema hii ni Kadama. Unajua hii ni how much?
Hii nini? Hiyo ni gold ama?
No, ticket ya kuingia hapa.
Ah. Ni how much?
Hii ni 700 dirham. Hiyo ni pesa ngapi times 36?
1200 ama?
No, 700 times 36. Ni how much? Hiyo ni ticket peke yake.
One times 36. Na kwani wanakuuzia hiyo maji?
No, si ticket ya kuingia hapa. Si ni private beach.
Wewe unasema uongo ukiwa Kayole guo. Ha? Mr. Ndungu, Mr. Ndungu njoo hapa. Mr. Ndungu njoo hapa. Guys, wacheni niombe Mr. Ndungu. Mr. Ndungu kwa America. These are people who will stand with me when I'm seated. Mr. Ndungu njoo hapa ndugu yangu. Haya, we hebu amka tafadhali naomba tu.
Na mchango
Si dunga tu simu hivyo kwa mchanga. Simu mchanga iwezi haribu simu.
Kwa mouthpiece taingiza mchanga. Mbona unataka kujiunga na mimi TikTok?
Pea msungu, pea msungu. Pea msungu hapo akunini.
Asijui msee hapa niko solo. Sijui mtu hapa.
We pea msungu, pea msungu akusikie.
Hi. Hakuna mtu aniongelesha.
Aenda usimamishe kwa kiti. Enda usimamishe. Simamishe kwa kiti pahali.
Ah. Omondi si tulinyonga na wewe. Kwani hukutosheka?
Haya, hapana, mimi sitaki. Mimi nataka saa hii.
Lakini kuna jua.
Nataka saa hii.
Unataka kunyonga tena?
Eh.
Online, kwa TikTok.
Ah, mimi nataka tu usimame hivyo tu, nimekumiss.
Nasikia.
Tafadhali amka. She's beautiful, yeah, she is. Guys, si mlininyang'anya ule mwingine mkifikiria siwezi pata mtu. Nimepata mtu. Ona venye karembo. Hii inamwaga mpaka bone marrow.
Ati anaogopa. Yeah, anaogopa of course. Kwa sababu watu wananiangalia.
Sasa unaogopa nini?
Nafanya nini? Ati tuonyeshe mafunzo. Oh, akijua huku kuna jua kali. Mwende ni mbaya.
Pole.
Guy, watu wanaingia kwa profile yangu.
Guys, follow her, follow her, guys.
Anabenta coming. Ambia watu wanifollow.
Idaho Queen, how are you?
Auntie Baby K.
Amka.
Amondi hawa hizi vitu sio nataka zikuwe public. Nitaamka inbox, usijali. WhatsApp.
Sawa.
Thank you, Triple. Atiamka watu wanyonge. Siwezi. Amka hakuna shanga.
What is? Well, guys, jaribu uite, wacha nifunge mnaita aje dem Kadama guo. Kadama na wewe uko Kayole. Eh?
Kunyongeka yule.
Unaita mtu Kadama na uko Nyamadhila. Ha? Unaita mtu Kadama na uko Nyamadhila guo.
Unajua Kadama ni nini? Kadama ni mtu mwenye ana visa.
Ah, oh, ndio wanaitwanga Kadama.
Yeah, I think yeah. Mtu mwenye ana visa. I think ako huku na but ana visa. Ati Kadama ni maid. Wait, nimeona message hapa. Kadama ni house girl. Ah, Kadama ni house help. Ah, mi thought Kadama ni mwenye ana visa. Kuna msee mwenye ana visa anataka sijui something like that.
Oh, kwa hivyo unajaribu kusema Geoffrey hana visa. Very nice.
So mimi ni house girl. Wanasema ati Kadama ni mboch. Kadama ni house girl.
Walisemaga dunia ina mapambo yake.
Itakuwa sina visa. Yeah,
For how long have you been there?
I've been here for 10 years.
What?
Eh, nikuja huku nikiwa katoto, kasichana kadogo.
Bas. Bas. Say no more. Guys, I think I'm going there anytime soon.
10 good years. Ati sasa unajifanya hujui. Wewe ni cleaner.
Guys, 10 good years means I can go there anytime.
Eh, Mosh, come. Kuja. Kwanza saa hizi hoteli ni cheap.
Si ni wewe ndio unipeleke, sasa nikuje mimi nitoe pesa wapi?
Unasema saa hizi juu ya nini? Juu ya kenye inaendelea, sitaki kusema but ndio maana hoteli iko chini.
Mimi mwenyewe ni kadama wa Kenya. Sasa unataka nikuje wapi?
Hatuko wapi? Niko Bujala. Akiko.
Ukiacha majumba, pesa na gari, kuna Feli Blonde.
Ah, someone asked ati kama niko off. Eh, niko off Saturday and Sunday. Omondi usi. Atataka Omondi akuja kudinya, mbona asinidinye?
Waulize mbona?
Mbona asikudinye?
Ni type yako obvious. Obvious. Mimi mwenyewe siwezi kuangusha.
Omondi is my type. Omondi is my type.
You're also my type. Guys, I'm taking over. Atupee 360, 360 gani? 360 gani? Wewe unakaa mtungi ya gas unasema mtu akupee 360. Wewe.
Inaitwaje? It's Bujarob.
Mm.
Beshte ya Hannah Benta. Ati mimi ni beshte ya Hannah Benta. Ama nyi wanasema ati 360 kwa akaunti yangu. Utaona 360 huko. Ati nitagongewa?
Conversation mnikome.
Ati Omondi Mungu. Yeah, hizi comment ni supu. Yeah, of course. Mimi najua Hana. Ati ni flat. Ah? Siku hizi kwani mtu anaangalia nyuma? Siku hizi ni hapa. Tuko nchi gani? Wacha nionyeshe view guys. I'm here. Niko hapa. Niko hapa ninio. Salt Beach. Ati mimi ni wa Oga Obinna. Oga Obinna. Ah? Jamani. Mimi sijui Oga Obinna. Namuonaga tu online.
Ameenda kuteka nini?
Mwenye kukaliba ingie. But lazima ingie na tiko. Tuko na drinks.
Haya, shuka on the text, shuka on the text, shuka on the text.
Sawa, nitakutumia view once, okay?
Guys. Now, thank you.
Bye bye.
Bye. We Roski wewe. Ni jaribu. Unajua kwa inaitwa the goat. Hmm? Wacha nipandishe Roski. Huyu Roski ako na ujinga. Panda hapa bwana. Guys, akishua sasa mimi nitasim mpaka kwa simu. Roski kwani comment yake imemkimbia aje? Hebu comment tena. What is it? Kuluni ka wewe wa mama, mama gani? Wewe unaona huyu anakaa mama guo. Ha? Unaona mama wapi? Ha? I told you, nyinyi mkaita wa mama mimi nawaita babes. Mkiwaita wa mama mimi nawaita babes. Roski, hebu comment hapo nikupandishe. Ni mpe mimba. One man army. Ha? Guys, one man army, moto ya kuotea mbali. Sawa. Kuluni kubaie lunch, ndio nitumie one bob staki. Ai, I will give one bob bwana. TikTok umetumia one bob ya kutosha. One man army, hebu tumie 7000.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.